Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikupe siri na hekima ya ufalme wa mbinguni ambayo itakusaidia kukujenga, kukubadilisha, kukuimarisha, lakini hautoteteleka hata siku moja, kwa sababu utakuwa na malaika wa Bwana. Ukisoma Mithali 17 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema hivi kwamba yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hataondoka nyumbani mwake. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Hii inakufundisha nini na nini ujifunze kutokana na hili neno? Kwamba anza kutenda mema, alafu usisubiri malipo. Yeyote atakaye kulipa mabaya kwa mema, ina maana anatengeneza mabaya yasiondoke kwenye maisha yake. Watu wengi hapa duniani hatujui, tunataka mtu anapotutendea mabaya basi tumvamie, basi tumuue, basi tumpige, basi tu, yani na sisi tulipe yale mabaya. Lakini dunia haitaki hivyo. Hayo ni mambo ya watu wa dunia. Lakini wewe kama umemchagua Kristo kuwa ni Bwana wa maisha yako, usije ukalipa mabaya kwa mema. Mtu anayekutendea mabaya mlipe mema tu, alafu mwachie Mungu. Yale atakayoyafanya juu yako yatageuka kwake. Maisha ya hapa duniani hutakiwi kulipa kisasi, kuwa na chuki, kuwa na kinyongo, kuwa na hasira juu ya mtu, wala kupambana na mtu mbovu, mtu mwovu au mtu mpumbavu anayetaka kuangamize. Watu wengi hapa duniani hawajui, lakini hekima ya Mungu ukiwa nayo, nakupa hakika hakuna chochote kitakachokuangusha, kwa sababu Mungu atakupigania na kukushindia pale adui anapokuwa analenga kuangamiza. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Wewe lipa mema kwa mabaya na Mungu atakupigania. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.